Mshewe oye! Jamani, baada
Katika ziara hii ya Mheshimiwa diwani wa kata ya Mshewe, Mheshimiwa Esther Mbega, akipita katika vijiji ndani ya kata hiyo inayopatikana ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini, katika ziara yake maalumu ya kuwashukuru wananchi kwa kuweza kumchagua katika uchaguzi mkuu uliofanyika 2025.
Holomane Mwasalikwe, asanteni kwa kuniamini kwa wakati mwingine tena. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi sina cha kuwalipa. Hata mngesema nitoe shilingi 100 100 kwa wote nyinyi kusema asanteni, bado sina uwezo huo. Nyinyi tu mliojaa hapa mkisema niwape 100 100 kwa ajili ya kuwashukuru, sina, isipokuwa nimekuja kusema neno tu kwamba asanteni kwa kuniamini, asanteni kwa kuniheshimisha. Isipokuwa na mimi kama haya mliotoa hapa sasa ndo nimebaki mimi sasa, maana mimi si ndo kibarua wenu, mfanyakazi wenu, hausigelo wenu, niendelee kupambania hilo mlioniambia. Kuna habari ya umeme, kuna habari ya maji, kuna habari ya barabara. Najua changamoto ziko nyingi, ndizo ambazo sasa mumenituma kwamba nizihangaikie. Naomba muendelee kuniombea ninapoenda kusema kule nisikike, maana maombi yenu ndio yatasababisha niweze kusikika. Ninawashukuru sana wazazi wangu, bila nyinyi nisingeweza kufika hapa.
Pamoja na shukrani hizo, akikabidhi fedha kiasi cha shilingi 200,000 ili ziweze kusaidia katika juhudi za kuleta maendeleo.
Jia la kusema asante, pamoja na neno asante nikasema niambatanishe na mpira, lakini katika neno asante wananchi wangu, nimejua kwamba hapa mnaendelea na kazi nyingi, najua mna michango mingi. Katika neno asante nimeona niambatanishe asante hiyo ikiwemo na huo mpira, ikiwemo na kiwango kidogo cha shilingi 200,000. Kwa niaba yenu naomba mwenyekiti uje utuhesabu. Tuhesabu, sasa nikasema 200,000, kumbe nikachapia. Mhesabu wenyewe.
1, 2, 3,
Anahesabu mwenyekiti peke yake, mkisema ameiba.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Kwanza nashukuru, namshukuru diwani.
Wananchi katika kijiji cha Ilota wamempongeza Mheshimiwa diwani huyo kwa namna anavyopambana katika kutatua changamoto ili kuleta maendeleo kwa wananchi.
Diwani kweli ulipokuwa madarakani kipindi cha nyuma ulitufanyia mambo mazuri na historia yako bado tunayo, ikiwemo hivyo ulivyovitamka. Maji ulipambania mno kwa kutuhurumia wanawake wenzio ili tuweze kutua ndoo kichwani. Kweli tunakushukuru, Mungu akubariki. Lakini sasa tunaomba umerudi tena. Mungu amekurudisha tena, ni Mungu. Tuliomba na mpaka Mungu amekurudisha. Amina.
Amina.
Tunaomba uendelee. Yaani Ilota sio ile Ilota ya zamani jamani. Ilota sasa hivi inabadilika. Na wengi sasa hivi wanatamani kuja Ilota. Wakiona maji yamekuja, umeme, walikuwa wanashindwa huduma hamna. Kwa kweli kulikuwa na changamoto ngumu sana huku. Yaani huku kulikuwa na changamoto kwa kweli. Tunaomba uendelee kwa hayo ulioahidi. Yaani endelee, izidi kuwa historia kwako. Endelea mwanamke mwenzetu, endelea kutupambania ili nani Ilota iendelee kuwa na viwango. Tunakushukuru. Endelea hivyo mpaka utakapomaliza miaka 5 na baadaye tena utaongeza 5, yani iwe historia kwako.